Misunkumilo hoye!
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi waliopisha eneo kwa ajili ya mradi wa maji wa miji 28 katika bwawa la Milala na kupata fidia zao kuacha maeneo hayo na kwenda maeneo mengine kama walivyokubaliana kwa ajili ya kupisha mradi. Pia amewaomba kutumia vizuri fedha hizo kwa kununua maeneo ya makazi pamoja na mashamba, huku akitoa tahadhari kwa wataalamu wasio waadilifu watakaohusika katika uthamini na kwenda kuwalaghai wananchi ili kujipatia fedha kutoka kwao. Amesema kuwa sheria za kinidhamu zitachukuliwa. Kadhalika amekabidhi hundi ya fidia kwa wananchi wa kata ya Misunkumilo na Shanwe yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.9 katika kaya zaidi ya 28.
Tulikubaliana na ndio itakwenda namna hiyo kwamba mara baada ya kupata malipo yenu ni siku 90 mbele, tunawaomba mwachie eneo hili mradi wa maji wa bwawa la Milala maarufu kama mradi wa miji 28 uweze kuendelea kwa uzuri, kwa maana ya serikali iweze kufanya kazi iliyokusudiwa katika eneo hili, na kazi yenyewe ni ya kutusaidia sisi wananchi wa Mpanda nzima kupata maji safi na salama katika mradi huu wa maji, mradi mkubwa unaogharimu takriban bilioni 22.8, lakini ukijumlisha na hizi za fidia zinafika karibuni bilioni takriban 25 mpaka 26 ukijumlisha na hizi fedha za fidia. Kwa hiyo naomba mlikumbuke hilo. Ukipata fedha kumbuka kutafuta namna ya kuondoka mapema kwenda kwenye eneo lingine, utupishe kwenye eneo hili. Hapo vipi, simeeleweka hiyo? Tunaendelea kuwashauri, ukipata fedha tulia, panga mipango vizuri, tumia kwa utaratibu mzuri. Jambo la kwanza, kama ulikuwa na nyumba kumbuka mahali pa kwenda kuishi. Jambo la pili, kama ilikuwa ni shamba liko huku naliacha, tafuta sehemu ya kulima, watoto wasikae na njaa. Jambo la tatu, mtunze amani, utulivu, usalama, upendo na mshikamano ndani ya familia, isije ikawa ni mwanzo wa kufarakana na wanafamilia wengine, baba na mama, baba na watoto, baba na ukoo na kadhalika. Mungu awatangulie wote, kusiwe na mifarakano ya namna hiyo, mambo yote yaende sawa sawa. Lakini swala lingine, wataalamu wetu mnaolipa, wataalamu mmefanya uthamini vizuri kwa uadilifu kabisa. Niwaagize mhakikishe uadilifu, uaminifu kwenye malipo. Fedha hizi bwana ni za hawa wananchi wa maeneo walioyaachia kwa ajili ya mradi wetu wa maji. Fedha hizi sio fedha za posho ya mtumishi wa umma, sio fedha sijui ya safari ya nauli ya kutoka sijui wapi kwenda wapi. Mnazolipwa serikalini zinatosha. Hakuna kupunguza fedha ya mwananchi kusema kwamba utaenda kufanyia nauli, utaenda kufanyia posho, utaenda kufanya nini. Nataka uadilifu na uaminifu wa hali ya juu kwenye zoezi hili la ulipaji wa fidia. Kila mwananchi alipwe fedha yake yote kwa mujibu wa uthamini uliofanyika na sio vinginevyo.
Pesa nazotarajia kupokea leo, cha kwanza kabisa namuomba Mwenyezi Mungu kwanza, kwa wiki hii nipumzike, nitulize akili. Wiki inayofuata mimi naomba kwanza nirudishe mji uliopotea, nirudishe nyumba yani kwa ajili ya familia. Kiasi kitakachoweza kubaki kingine nitafute biashara yoyote, ila kwenye akaunti itakiwa nitoe yote kwa ajili ya watoto wanaosoma.
Kwa jina naitwa Saba Silevocatus, ni mkazi wa kata ya Shanwe, mtaa wa Kigamboni. Naenda kujenga kabla ya yote, narudisha nyumba niliyoitoa, na kwa pesa ambayo nipatia Mama Samia Suluhu Hassan, nina uhakika nitajenga kitu ambacho zaidi ya kile walichonitoa.
Mradi wa maji wa miji 28 unatekelezwa katika Manispaa ya Mpanda kwa gharama ya shilingi bilioni 22.8, mradi ambao unategemea chanzo cha bwawa la Milala kama chanzo kikuu na upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa Manispaa ya Mpanda. Mimi ni Swau Mkatambo.